Karibu sana. Karibu sana mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu, ikiwa ni saa 9 saa za Afrika ya Kati, saa 10 majira ya Afrika ya Mashariki, na unasikiliza Baraka1 TV. Nilikwambia kwamba Minembwe wanajeshi 31, wapiganaji 31 ndio walioweza kufariki wa kundi la Twirwaneho wakiwa wanashirikiana na Red Tabara Makanika. Nitakupa tu restitution ya yale ambayo yalifanyika mwaka jana, kwa sababu tushamaliza mwaka jana, na mpaka sasa hivi nitakwambia kwamba nimekutana na watu ambao wamepoteza wapendwa wao kwenye uwanja huo wa kivita. Ndugu zetu FARDC. Serikali imesema kwamba tumepoteza watu wawili. Ndio, katika wawili kuna mmoja ambaye nimekutana naye ambaye alikuwa ni mchumba wa msichana mmoja ambaye alitakiwa amuoe. FARDC pia Sonam amefia nchi, amepambana kwa ajili ya nchi, lakini nilimuuliza hivi unajisikiaje kuona kwamba kusikia bwanako mtarajiwa amefia vitani? Akaniambia, kaka, sina hata cha kusema, lakini labda haikupangwa mimi na wewe tuoane. Lakini nasikitika sana kuona jinsi wanajeshi wetu wako wanakufa juu ya nchi, alafu wenye wako wanafaidika na nchi sio sisi ndugu wa wale ambao wako wanafia nchi. Watu wengine kabisa ndio wako wanafaidika na nchi. Ikanipa machozi, nikasema hii swala siwezi nikalipita, ni bora niweze kulisema pia. Na nitoe shukran kwa Wakongomani wote ambao wako wanajiunga pamoja ili kuweza kupambania DRC. Na kwa wale ambao ni wanafiki ambao wanakula na kupuliza, Mungu pia awaone, maana wanasemaga chungu ya shetani haikuwagi na mfuniko. Na pia tutazungumza kuhusiana na wanajeshi 23 wa FARDC ambao waliweza kufikishwa kizimbani huko Butembo baada ya mapigano yanayoendelea dhidi ya waasi, dhidi ya magaidi wa M23 Alliance Fleuve Congo RDF pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, huku akiwa sambamba kabisa na Wazalendo. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni yule yule the one in all in town, DJP, ambaye huko anamsikiliza sasa hivi majira saa 9, sauti ambayo imebarikiwa, sauti ya kipekee yenye kila mtu akisikiliza anatamani iwe ya kwake, licha ya kwamba haters wako wengi, lakini we are moving forward. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Tunakuhitaji ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Baraka1 TV kuweza kucontribute kwa ajili ya hii operation. Hii nia yetu sisi ni kuwasaidia jamaa na mahitaji muhimu ya chakula huko kwenye uwanja wa vita. Tunajua kwamba wako wanapigana na wanapitia changamoto kubwa sana ya kimsaada kuweza kupata chakula pamoja na mahitaji mengine. So tunahitajika sisi tuweze kutungane wote kwa pamoja kwa nia njema kabisa kuwa nawasaidia hivi. So unaweza kutumia hizo namba ambazo unaziona hapo kwa screen yako. Yes, tumia hizo namba hapo kwa screen yako kwa ajili ya kuweza kuwasiliana moja kwa moja na Baraka1 TV, na hivyo utaweza kuungana na wale ambao tayari wamekwisha kuanza Operation Saidia Mzalendo. Big up sana kwa Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, big up pia kwa Ramake kutoka Afrika Kusini. Bado tunaendelea. Wakongomani wote ambao wako nje na ndani ya Kongo, big up kwa nyinyi wote, ndugu zetu ambao wako Norway, ambao wako United States of America, ambao wako China, Brussels, Paris, wapi kule London na sehemu zingine zote zote. Nisahau pia kusema Russia na Ukraine, India pia kule wako natufuata vizuri pia, Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda, Congo, Tanzania yote tunasikika vizuri sana. Kuna wale ambao wako Manyema, ambao wako Walikale pia, ambao wako Lubumbashi, Goma, Kinshasa, Kongo yote, Kongo yote nafikiri tunaangalika vizuri sana sana sana. Kokote Mkongo, Kalemie, Nyie wote wenye mko Mkongo, bantu ya mai ya bantu ya mai ya rangi. Kule kote bantu ya wapi, bantu ya nani kule wapi kule wanasema Manyema kule, maana ni Makongolo. Kongolo kule bantu bakumoba wapi batu ya Kalemie, sawa, nishasema tuko sawa. So ndio hivyo bwana. Tukianza na hili swala la Minembwe, jeshi la taifa liliweza kusema kwamba wanajeshi wasiopungua wawili tu wa FARDC ndio wamepoteza maisha. Hii hapa, haya ni mapigano yale ya mwaka jana, na kuna restitution zingine ambazo zinakujaga baada ya kuzichunguza sana. Licha kwamba ndugu zetu wanakuwa wanapata taarifa nyingi, lakini zinakuwa sio taarifa sahihi. Sisi hatutoagi tu kwa sababu ni ya kutoa, hapana. Ukiona kwamba tunakosea taarifa, tunakwambia na hiyo tumeikosea jana, haiko hivyo. Unaona, ndio maana tunachukua time kwa ajili ya kuchunguza. Watu wawili ndio wamepoteza maisha kwa upande wa FARDC, watu watatu ndio wamekufa, ndio wamejeruhiwa tuseme kwa upande wa FARDC, na hivyo serikali kusema kwamba wanadhibiti, wana maîtriser situation ya Minembwe. Mpaka sasa hivi Minembwe iko maintenue na force loyaliste, wapiganaji wanajeshi waaminifu kwa serikali ya Kinshasa ndio wanadhibiti Minembwe na eneo kubwa. Hawa wajamaa wako pembezoni kule maporini. Licha walijaribu sana kufika kwamba wanaweza wakachukua Minembwe, lakini imeshindikana. Wametumia mbinu zao zote, lakini imeshindikana. Unaona vifaa ambavyo walipewa na M23, pesa ambazo wako wanakusanyiwa kule na Mahoro Foundation kutoka Marekani, na pesa ambazo pia wako wanazikusanya kutoka Norway, kutoka England, yeah, United Kingdom, kutoka pia huko United States pia wapo, kutoka Belgium, Brussels, kutoka pia Paris, Ufaransa na sehemu zingine. Hawa jamaa wako very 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 solidaire. Ushaelewa? Wanakusanya pesa nyingi wanazituma, lakini ziko zinagonga mwamba. Wako nakutana na vizingiti kutoka kwa CNPSC, kutoka kwa Biloze Bishambuke ambao wako wanawazuia, na pia FARDC baba lao anakuwa yuko pale kwa ajili ya defense na kufanya hivyo waasi washinde kuperse. Waasi 31 ndio waliopoteza maisha. Magaidi 31 ndio waliopoteza maisha wa muungano wa Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF kupitia kikundi cha Twirwaneho na Red Tabara Makanika. Android ndo wao wote pia ni wako pale ndani. Unaona sasa hawa jamaa ndio ambao wamekuja kupewa hicho kipigo kitakatifu. Hivi sijui kama Makanika anakuanga ni mzaliwa wa Minembwe ndo kwao, ama ni wale wale ambao walitoka Rwanda wakaingizwa, kwa sababu alikuwa ndani ya FARDC, na aliwahi pia kushiriki marebelio za RCD CNDP, wakaingia mu FARDC. Unaona, wakaja wakawadanganya hawa Wanyamulenge ambao walikuwa huku juu, hao wa refugee Rwanda wenye walikuwa huku juu, wakawadanganya. Apre kuwadanganya wakaingia mkozi ya rebellion. Na ndio maana Masunzu ndio maana wanamchukia Masunzu bwana. Hawa jamaa wanamchukia Masunzu juu Masunzu yeye sio wa kwao. Unaona, Masunzu wanamchukia sana kwa sababu wanajua atawaharibia dili zao. Washai kumtafuta Masunzu wakati wa RCD wamuue, lakini ikashindikana. Unajua kwenye alikimbilia kwa Madoa Madoa, na nishaga zilizungumzia ile. Madoa Madoa akamchukua Masunzu akamlea, akakaa naye pale, akawa ni mtu wake wa kazi. Wakamtafuta muue, lakini ikashindikana. Ushaelewa? Kwa hiyo na Masunzu ndio anaongoza hii mikoa saba: Nord Kivu, Sud Kivu, Manyema, Bas-Uele, Haut-Uele, Ituri. Unaona? Troisième zone ya défense. Na kama unaona hiyo yote maoperation ziko zinafanyika avec succès hivi ni juu ya Lieutenant General Masunzu. Après tout kuwa nommé comme nani kamanda wa troisième zone, troisième région region zone, troisième zone de défense ya FARDC. En tout cas ndio unaona ile masokoi manini zinaanza kukunguta kweli kweli mpaka magaidi wanakuwa wanaanza kulilia cessez-le-feu. Sasa hiyo ndo nini ambayo imetokea Minembwe. Na hii kozi ya Minembwe imepelekea mpaka Azarias Ruberwa kuanza kulalamika. Analalamika, anaambia wazungu kwamba watoto wao wako wanaitwa kwamba ni waasi, watoto wao wako wanabaguliwa ndani ya jeshi, watoto wao wako wanaitwa sijui majina ya ajabu ajabu, kitu ambacho hakiwezekani. Inabidi hawa jamaa sasa wao wanajiita Wanyamulenge. Wanajiita Wanyamulenge kwamba Wanyamulenge wako wanatubagua ndani ya army. Sasa wanasemaga hivi jamani, tusikilizane kwanza. Hapa tuelewane. Hapa naongea moja kwa moja na Wafuliru. Mubembe, sawa, Mubembe hata kuwa anasimama kila siku akusemee Mfuliru. Hata sema kila siku akutetee Mfuliru. Hapana. Ifike wakati sasa we mwenyewe, we Mfuliru, we mwenyewe simama démentir nani hii jina ya Banyamulenge. Muizungumzie jina Banyamulenge, muingize hata pétition mu assemblée. Pétition vitu gani? Hii bikiwezekana. Eske hakuna nani ba député ba Kifuliru? Sibiko ba Claude Misare. Ba mzee wetu Bitakwira. Nani ule mwingine wa kumaplene kule nani député provincial sio nani? Bafuliru biko mu assemblée. Eske hakuna ba politicien ni Bafuliru? Kwa mko unachia Banyamulenge baendelee kutumia jina ya Banyamulenge. Hii swala nitakujaga kuliongelea kwa ukubwa zaidi. Kisha mko mnalilia politike politike na nyinyi mko mnafavoriser mambo kuendelea. Mtawaita Wanyarwanda mpaka lini? Wenyewe kwanza hawareconnaître kwamba ni Wanyarwanda. Wanajua kwamba ni Wanyamulenge na ndio hii jina ambayo watoto walizaliwa wanaikuta, wao pia wanazaa wanaachia watoto hii jina ya Wanyamulenge. Na nyinyi wenye mlengenu mko pale mnakaa kimya tu. Mnaongea Rajabu ndo basemee, Babembe ndo basemee. Hapana. Il faut kwanza Bafuliru mwe peke msimame, mdefendre cause yenu. Si tu kuna vyetu kufizi bebi nguvu. Jua nini humu ni mfizi yote basi jita seme tuko Banyaminembwe. Unaona? Bangajita tuko Banyaminembwe. Ndio tuone kama eske Banyaminembwe inakuaga. Haikwagi. Lakini wanajiita Wanyamulenge. Kwa nini mnawachia hii jina? Sasa sisi tuwaite Wanyarwanda, koma tutaita ni Wanyarwanda. Wakati nyinyi wenyewe amko mna démentir ile. Bafuliru bwana na mwe mnatuchosha bwana. Kisha mtu akisema hivi aseme oh ubaguzi. Sio ubaguzi tu tunaambia hata Marekani wanaulizanaga. Are you American? I say yes. American? Yeah, American from Pakistan. Ah, okay. Ushaelewa? Are you American? Yeah, I'm American from India. Okay, voilà. Iko Américain mais d'origine wapi? Ya Pakistan. Iko Américain origine yake ni wapi? Ni India. Américain origine yake ni wapi? Ni France. Bazungu banaulizanaka hivi vyote na banaandika mu CV yake. Identité complète yake banaandika Américain d'origine française, Américaine d'origine fulani, lakini Kongo hivyo havikuwaki. Tout le monde est congolais. Tu es congolais, oui, je suis congolais. Congolais d'où congolais? Congolais du Congo. Congo fasi gani? O Congo. Ajui hata Congo iko na province ngapi? Ajui Congo iko na matribi ngapi? Ajui Congo iko géré comment? Mais je suis congolais, je suis congolais. Shauri yenu. Shauri yenu, shauri yenu, shauri yenu. Banyamulenge hii jina iko naendelea. Mpaka nishasikia hadi ku communauté internationale. Biko naitwa Banyamulenge. Meme Azarias Ruberwa akiongea na wazungu anasema nure Banyamulenge. Nura communauté Banyamulenge. Uko nasikia? Communauté Banyamulenge. Mais Banyamulenge du. Mungu ba originaire ya wapi? Hawatasema. Et voilà. Kwa hiyo ndio hivyo. 31 ndio wamefariki huko Minembwe kwa kujaribu kuchukua uwanja wa ndege wa Kiziba. Ndio target yao kubwa kwamba wachukue uwanja wa ndege wa Kiziba, kisha huu uwanja wa ndege utumike kwa nia ya kuravitailler ya kuravitailler ma besoin zao militaire na mambo mengine, ili wakichukua kule selon objectif ya Corneille Nangaa na Paul Kagame wachukue 4 provinces: Nord Kivu, Sud Kivu, Maniema pamoja na Ituri. Juu wakichukua deja aéroport ya Minembwe deja wako na urahisi sana wa kusema ndege zitakuwa zinaruka zinakuja pale na wanapewa silaha na mambo mengine. Kushuka hivi kuingia Baraka, Uvira ni kwenda na razera zetu, juu itakuwa iko ni rahisi kwao. Kwa hiyo ndio hivyo ambavyo wako wanafanya. Sasa waliweza kukutana na moto. Msemaji wa jeshi la taifa kupitia Operation Sokola ya pili upande wa Sud Kivu, Mark Longo Kiandwa ameweza kutoa hizo taarifa. Kiondo Kiandwa Kiondo Kiondo ameweza kutoa hizo taarifa na kuonesha kiasi gani kwamba FARDC iko dynamic, iko nguvu na inaendelea kulinda integrite ya nchi, na hakuna hata mwasi mmoja ambaye ama gaidi mmoja ambaye ataweza kuja kuchukua kipande chochote cha ardhi cha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nilisema kwamba nilizungumza na dada mmoja ambaye mumewe alifia kwenye uwanja wa vita wa FARDC. So ilikuwa ni jambo la kusikitisha, na ndo hili pia ambalo tutakwenda kulizungumzia juu ya Mamadou Ndala ambaye alikufa tarehe kama ya leo, tarehe 2 ya mwezi huu wa kwanza 2014, na hivyo kuweza kusaulika. Wamemsaulika kabisa, serikali kama haikumbuki, na sio yeye tu, serikali, wanajeshi wengi ambao wako nafia vitani wako wanasaulikwa, mishahara yao iko inatoka, lakini familia zao haziko zinafaidika, kitu ambacho kiko kina décourager pia bashene kuingia mwarme. Hata mie alipokuwa nilikuwa na mvia kuingia mwarme. Nilikuwa na mvia kuingia mwarme. Mimi nilikuwa arme gani sasa tutaingia hii yetu? Hii arme yenyewe iko hivi? Hapana. Tungwengue kwanza arme ikiwa bien formée, ikiwa bien encadrée ndio tunaweza ingia. So kwa hiyo baada ya hizo mazungumzo, taarifa za Minembwe, nafikiri kuna mtu aliniuliza eske wapi iko mikononi mwa FARDC ama mwa M23. Aliuliza wapi? Ngoja nikumbuke, ngoja nisome, ndakumbuka ujumbe wako bwana. Lakini nakumbuka bado ni ipo mikononi mwa waasi, mwa magaidi wa M23. Yeah, nafikiri gisi uliuliza utakuwa jibu ndio hilo. Nakumbuka. Mimi sikumbuki village lakini najua iko mikononi mwa magaidi wa M23. Na tuseme kwamba huko Butembo, tuingie Butembo ambako mahakama ya kijeshi iwafikisha mahakamani wanajeshi 23 wa FARDC kwa makosa ya kutoa taarifa kwa adui, kujaribu kubaka na mambo mengine tutakuja kuyazungumzia. Licha kwamba ya vita iko inazidi kuendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia bado sheria za kijeshi ziko zinafanya kazi. Maana licha kwamba kuna vita, sheria za kijeshi haziwezi zisimama zisifanye kazi, lazima ziendelee kufanya kazi jinsi inavyostahiki. Kwa hiyo wanajeshi 23 wamefikishwa mahakamani kizimbani kwa makosa ya kutoa siri za jeshi kwa magaidi wa M23, Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF huko maeneo ya Lubero ambako vita imekuwa ikizidi kurindima kati ya magaidi hao na majeshi tiifu kwa serikali wakishirikiana na walinda udongo wazalendo watoto wa Lumumba. Askari hao ambao waliwekwa chini ya mikono ya makamanda wa FARDC wakishtakiwa kwa kutoa taarifa nyeti za majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kwa kumpelekea adui na pia kwa makosa ya kuweza kukimbia vita wakati magaidi wa Alliance Fleuve Congo M23 wakikungutana na majeshi ya FARDC huko kusini mwa Lubero mkoani Kivu ya Kaskazini, wameweza kufikishwa hapo katika hiyo mahakama ya kijeshi na hukumu yao kuweza kusomewa hadharani, ambako raia wote walikusanyika pale na wanajeshi wengine, ikiwa ni dalili ya kuonesha kwamba État de droit iko na aussi présence ya l'État il faut ikuwe manifeste kila fasi, licha kwamba tuko katika vita, lakini sheria za kijeshi na sheria za nchi lazima ziheshimike. Tofauti na jinsi wanajeshi zamani walikuwa wanajicomporter. Sasa yuko muvita hivi unakuta viko mal réputé, biko najicomporter comme des voyous. Soldat anaenda kuvamia tu jinsi anataka, anakunyang'anya kitu chako, anabaka, anaua et puis anaenda bila kufuatiliwa. Mais sasa hivi hata kama vita iko inaendelea, soldat anafanya manyanga, watamkamata na watamfunga, na tuko tunapigana. Big up sana kwa sheria ya Congo, big up kwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na sheria na serikali yake kwa hii kazi ambayo uko unafanya. Ifo kuonesha kwamba haiko aseme juu tuko mu vita ndo désordre iko. Juu vita nayo pia iko na sheria zake. Tuko tunapigana mais tuko na sheria za kivita zinakuanga. Kwa hiyo lazima zikuwe respecté. Hukumu ilisomwa hadharani ambako ni ndani ya manispaa ya Lubero, ikiwa ni takriban kilomita 50 kilomita kutoka kwenye uwanja wa vita. Ndio viko nasomea ile hukumu ya wanajeshi ambao walivuruga consigne militaire. Na hizi ni taarifa kutoka kwa Luteni Kanali Mak Hazukay, msemaji wa Operation Sokola Premier, maeneo ya Grand Nord, kwamba ko vita iko inarindima kabisa. Hao wanajeshi wanashtakiwa kwa makosa yafuatayo: moja, kuvujisha siri kwa adui. Hawa ndo wale wa kolabo wa M23, watu wa Paul Kagame. Unaona kama wale ambao tuliwahi kuzungumza, iko nazungumza Kinyarwanda na wenzake anamwambia sisi tunawachia bunduki hapa na mambo gani, njooni mchukue. Ndio hawa. Kuvujisha siri kwa adui, pia uhaini, usaliti ndani ya jeshi, pia kuwa na dalili za ubakaji, tamaa za ubakaji zile. Anaenda kuwa kwamba akubaka, lakini alikuwa mu njia ya kutaka kubaka akazuiliwa swati. Hivyo upotevu wa silaha, tena tunarudia pale, kuuzisha silaha, kuachia silaha kwa adui. Unaona, adui anakuja anachukua silaha kile Celeste anaondoka nazo. Kutokuheshimu kanuni za kijeshi, consigne za kivita. Unaona, uko soldat mais hauko unaheshimu kanuni za kivita. Ndio inambega nani basoda wetu ya FARDC. Uko soldat, bien sûr uko soldat. Mais haiko sema uko soldat uko na bunduki ndio utaniintimidate ama ndio utanifanya gisi wewe unajisikia. No, no. Kijeshi iko na taratibu zake. Tie militaire, bien sûr, ngana bote yo za soldat ngape na za raia. Mais kokoma raia eza nini? Soki ngape nalingi na kota ya kisoda, eza kaka une minute, kaka décision na ngai. Soki na décider inakoma militaire na koma ngo. Donc soki yo oza militaire, il faut kaka o respecter ba consigne oyo boza na yango, ba engagement oyo bozwaki, hein, devant bendela ya mboka. Bino moko nde bolobaki ngai nakokufa mpona ekolo. Je ferai tout pour défendre ma patrie, ma famille, mes enfants et mon pays. Wana nde serment na bino bopretaka ti. Mais okomona kaka soldat parce que aza na manduki na ye, aokanisaka ye aza au-dessus ya tout, au-dessus même ya commandant na ye, parce que aza na manduki wana. Tia manduki na yo na se, puis oya hawataweza hivyo. Donc ni hivyo. Sasa tunaambiaga watu kwamba usimogope nani askari. Askari ni mtu kama wewe na anajua sheria hizi zote, wanawasomeaga, wanawaambiaga hizi zote. Soda anajicomporte hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, vyote wanavijua, vyote wanavijua, malgré wanajifanya sasa ni ba voyou voyou, mais vyote wanavijua hivi. Sasa uko naye mu discussion, unamrappeler hivi, unaona soda peke anasema umaster iko sana jua ni baminge juu, unamwambia no no mon cher, uko soda sawa, sikatai, lakini hiki na hiki na hiki hakuprêter serment hivi. Sasa mko mnaprêter serment, mnasemaga hivi na hivi na hivi na hivi, na sasa mbona we uko unafanya hivi? Akisikia vile, unaonaga mtu anakuwa na maréticence, anaanza kurudia nyuma juu na we pia unaelewa, unafanya kumkumbusha. Juzi mwasa pia wanachanganyikiwaga kukosa mishahara labda, macrises ziko mingi, tamaa mingi hivyo. Mesa unamwambia bwana, kuko Kuko nani, kuko cour militaire yenye inafungaka basoda juu ya hii nani ma violence za hivi. Ndaenda kushtaki kule batakufunga hapa sasa hivi. Ushaelewa? Hivyo kisa nyingine ambayo ilikuwa inawakabili hawa wanajeshi ni mauaji. Soda anaanza kimbia vita, anakuwa sasa anakutana na raia mnjia, sote akitaka muibe raia akikangala anamuua. Anabeba na maboro yake. Soda anakimbia vita, anaanza ingilia manyumba ya raia. Unaona? Anakuta watu anaua. Ndio makosa ambayo hawa wanajeshi 23 wamekamatwa nayo na watakwenda kuhukumiwa kulingana na sheria za kijeshi jinsi zinasema. Na Constant Mutamba bwana yuko makali sana. Hana mzaa. Hii ni Baraka1 TV. Asante kwa kuwa na sisi majira haya ya mchana. Tukutane pia hii ni mchana, ndio ni mchana saa ngapi? Saa 9. Tukutane pia jioni ambako tutazungumzia juu ya Mamadou Ndala. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga na hii ni Baraka1 TV. Area mwaka mpya wote ambako mko mnapatikana. Mimi mwaka wangu nilikulia kwa Itabelo mwana. Itabelo Guest House pale ndio nilikulia mwaka wangu ilikuwa ni fire. Unajua fire ilikuwa ni show sana ile siku.